Serikali imewaagiza makamishna wa kaunti, manaibu wao, machifu, machifu wasaidizi na wazee wa vijiji kwenye suala la kuimarisha ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia, ulinzi shirikishi na mpango wa nyumba kumi ili kukabiliana na magenge ya uhalifu, biashara ya dawa za kulevya, msimamo mkali wenye misimamo ya kikatili na kuzuia usambazaji wa taarifa potofu.
Katika hii taifa letu, His Excellency the President has recognized the role of village elders, kwa sababu mko na mchango mkubwa mnafanya katika maendeleo na usalama ya taifa letu.
Vile vile, viongozi hao wameelekezwa kuharakisha usajili wa utoaji wa vitambulisho vya taifa, wakisisitiza kuwa utawala bora wa ngazi ya chini ni msingi wa usalama wa taifa na utoaji wa huduma za wananchi.
Of Mombasa County in pushing the numbers to where they are. And I have every confidence that in the next few weeks to months, we'll be able to achieve 100% coverage.
Katika hafla tofauti iliyofanyika Chuo Kikuu cha Ufundi cha Mombasa TUM, viongozi walishiriki ibada na harambee ya kumwenzi marehemu Elvis Otieno. Walieleza kuwa ameacha kumbukumbu za urafiki, upendo na maisha yaliyogusa wengi, huku wakisimama pamoja na familia yake katika kipindi hichi cha maombolezo.
So the other ones as well, tuangalie na wao basi waweze kubeba watu wao wachache wachache waweze kufika katika mambo ya mazishi.
So as we celebrate Elvis, as we condole with the family, as we remember the good deeds.
Nikiripotia Al-Haajar TV, jina langu ni Hamza Ramadhan Suleiman.
And then ndugu Suleiman Shahbal naye ameongeza 100,000.